Cases of COVID-19, while a total of 14 people have succumbed to the disease in the county. Now, despite all this, some residents have defied the preventive measures issued by the Ministry of Health. And as KTN's Joanne Leting now reports, a majority of them no longer wear face masks, even as new infections continue to skyrocket.
Rebecca Kemunto is a vegetable vendor here at Kaptembwa slums in the outskirts of Nakuru town. Today is a normal day for her. She is here to serve her customers and ensure they get their basics. She has her mask below her chin and she is not alone. Others here either don't have their mask on or have them below their chins.
Kama niko peke yangu sivaangi. Unajua saa ingine natufunganga sana. Kama sasa wakikuja wengi kila mtu hivyo sio nafaa na yeye na akiona hii mororongo ni wengi anavaa mask.
Mwenye atavaa mask, ninaomba maaskari wamshike tena watoe kwa 2,000 wapandishe, ndio watu wakuwe na kukua na akili ya kuvaa mask.
Watu wanaenda kama ni watoto wa shule. Ukiona polisi karibu ama mtu yeyote wa serikali karibu, ndio unavaa mask.
Ni vizuri kuvaa mask, ni vizuri kubeba sanitizer, hata watu wa motorbike kama mimi mwenyewe niko nayo.
So, do residents here believe that the coronavirus exists?
Money has been stolen. So Kenyans in our heart tuna doubt kama corona iko.
Mimi ni mtu wa jua kali, natoa jasho kila wakati. Ndio unaona hata nimetoa yangu ndio ile pale. Nimeosha ikauke.
Hapa Kaptembwa hatujui corona. Tunasikia tu corona iko, tujesikia mtu amekufa Kaptembwa.
Kuna Toyota Corona na kuna Toyota Corona. Sasa tunajua ni gani.
What is their call to the government?
Tuletee mtu mmoja ambaye iko na corona. Tuweze kufanya nini? Tuweze kumuona.
The authorities and health personnel in the county have called on local people to continue observing preventive measures to stay safe.
Tuko na patrols ambayo tunaenda to enhance the regulations, but iko changamoto ambayo zinakuanga siko. Iko watu ambaye wakati wanatuona ndio wanafaa hizo vitu.
The mask is very important. We are not out of the woods yet. We are still having patients coming into our hospitals. We might see that the anxiety and hype has reduced, but it does not mean that the disease is not with us. It's still here with us.
It is unfortunate that a majority of these Kenyans are not wearing masks. Sanitation and social distancing is also part of history here. Joanne Leting at Kaptembwa.